Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, baada ya kwenda kwenye mapumziko mafupi hayo tumerudi. Kumbuka kipindi ni Kilimo na Ufugaji, na leo tunazungumzia swala zima la kilimo bila udongo. Ni kilimo ambacho ni kidogo kinawezekana ni kipya kwako, lakini bila shaka utakuwa umemsikia ndugu yetu hapa mtaalamu wetu akielezea, na bado tunaendelea kukielezea kilimo hicho ili kukupa wewe mpenzi mtazamaji wa Africa TV kuelewa mengi kutokana na swala zima la kilimo. Kama tujuavyo na kama tulivyomsikia mtaalamu wetu akisema, ukitaka mali basi unatakiwa uende shamba, na sisi tuko shamba hapa tunakuelezea mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Ndugu yetu Nurdin, bado tunaendelea na kilimo, tupo shamba na kama ulivyosema ukitaka mali uende shamba.
Naam, naam, naam. Nipate shambani,
Bado hapa tuko shamba na tunawaleta moja kwa moja watazamaji wetu shamba pia, na wao waweze kuelewa shamba kuna nini, mpaka tukaambiwa ukitaka mali uje shamba. Karibu sana.
nipate shambani. Naam, na katika tulitupa katika faida ambayo tusema faida kwanza, natumia eneo ndogo ya eneo ndogo, lakini product ama production inakuwa ni kubwa.
Naam.
Kama tunavyoona hapa ni 60 kwa 1000 sentimita, lakini tumepanda zaidi ya mimea ama miche 120 hapa. Tofauti na kupanda katika udongo, miche 120 inaweza kuchukua takribani kipande cha eneo kikubwa yani, lakini hapa kidogo tu.
Naam.
So faida ya pili, system hii hapa, mmea unakuwa hauna stress ya maji kama mimea mingine.
Naam.
Yaani kuna ile hali ya ukame, mmea kukosa maji unadhoofika, lakini hii hapa mmea hauna stress ya maji.
Hauna stress ya maji.
Muda wote masaa 24 system yetu inafanya kazi. Ama kama unahofia nini? Unahofia gharama ya umeme, kwa sababu inaendeshwa na umeme kilimo. Kwa muda mchana unaweza ku switch off na ni system, no, muda wa usiku unaweza ku switch off system yako, sababu ni muda ambao hakuna jua.
Naam.
Usiku, mchana ama kuanzia asubuhi mpaka mchana uka switch on system uka unafanya kazi. So kilimo hiki mmea unakuwa hauna stress.
Naam.
Faida nyingine ni kilimo ambacho unaweza kukilima na kufanya shughuli zako zingine, tofauti na kilimo kingine. Unajua katika kilimo, ndugu mtangazaji na watazamaji, kuna kitu kimoja ambacho huwa tunafeli sie.
Naam.
Mababu zetu ama wazazi wetu walifaulu katika swala la kilimo.
Naam.
Ni tofauti na si hapa, mtu kamaliza chuo kaingia katika kilimo utasikia amefeli. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nimeki observe katika swala hili. Mababu zetu walifaulu kwa kitu hiki. Kilimo ilikuwa ndio kazi yao. Kama sisi tunavyoenda darasani, tunavyoenda shule.
Naam.
Ukidoji shule ama darasani, mwisho wa siku unafeli.
Unafeli.
Wao hawakudoji yani. Hiyo masika, hiyo kiangazi, ukuta mzee anaenda shambani.
Analima.
Sie tumechukua kilimo kama kazi mbadala.
Naam.
Yaani nimekosa kazi, ngoja niingie katika kilimo, alikuwa anatafuta kazi huko.
Acha niingie kwenye kilimo.
Mara leo umeenda shambani, kesho unaenda kutafuta kazi, kesho unatakiwa umwagilie maji, huku kumwagilia.
Leo hujaenda. Naam.
Mara kesho kutwa kazi wanakuambia, mahali ambapo unapotafuta kazi unaambiwa njoo kesho kutwa.
Naam.
Jana kumwagilia, kesho unaenda tena. Yaani mwisho wa siku mmea unakufa.
Unakufa bila shaka.
So hatujawekeza muda wetu katika kilimo, ndio maana tunafeli. Ndio nukta muhimu sana.
Naam.
Kama hujawekeza muda katika kilimo huwezi kufaulu. Wazazi wetu ama wazee wetu waliwekeza ndio kwa kazi yao. Kila siku asubuhi anaamka anaenda shambani, anarejea jioni na anavuna. Na kilimo kiwa ni cha jembe. Ukuta ni mama na baba wanaenda shambani hekali mbili, hekali moja, wanavuna mazao ya kuonekana.
Naam. Wakati huo hakuna trekta.
Hakuna trekta, tofauti na sasa kuna matrekta, vijana wapo, lakini bado tunafeli.
Naam.
So kitu cha kwanza katika kilimo, muda. Kama usipoweka muda katika kilimo, basi utafeli. Kama huna muda, kitu cha pili ni pesa. Kama huna muda, tumia pesa katika kilimo.
Katika kilimo.
Fanya shughuli zako, lakini lipa watu wasimamie kazi ya kilimo.
Naam.
Usipofanya hivyo huwezi kufaulu katika kilimo. So kilimo hiki hapa ni tofauti na nimesema kilimo kingine, kwa sababu huhitaji jembe kwa ajili ya kupalilia, huhitaji muda kwa ajili ya kumwagilia, huhitaji muda, yani tofauti na kilimo kingine.
Naam.
Cha muhimu asubuhi ni kuangalia, je, system yangu inafanya kazi? Je, katika nini system yangu hapa katika pipe kuna maji yana nini yanavuja?
Naam.
Kama yanavuja, ngoja ni repair sure niende na shughuli yangu.
Sawa sawa.
Tofauti na kilimo kingine. Kwa hiyo hii ni system ambayo mtu anafanya hii kilimo na pia akafanya kazi zingine.
Kazi zingine.
Pia kilimo hiki hapa Kinaepuka madhara ama magonjwa yanayopatikana katika ardhi. Katika ardhi kuna baadhi ya mimea ama baadhi ya udongo umehifadhi nini magonjwa ama maradhi ambayo ukipanda mbegu yako
Naam. Yanaweza yakaambukiza. Naam.
yataambukiza nini mmea. So kilimo hiki hapa kinaepusha hiyo hatua ya huo ugonjwa, maambukizi ya ugonjwa huo hapo.
Maambukizi
Kwa hizo ni baadhi ama miongoni mwa faida. Zipo faida nyingi nyingi sana. Pia production ya mazao lake, ukuaji wake ni mkubwa 80% kuliko kilimo cha kawaida.
kuliko kilimo chingine.
Kwa sababu hii hapa mfano lettuce baada ya mwezi unavuna, lakini ukipanda katika kilimo cha nini cha kawaida ni baada ya siku 45, 50 mpaka 60, inategemea mpaka 60, inategemea na mwezi mmoja ama akali ama mine, yani ya inategemea na kilimo.
Kwa hiyo hichi ni baada ya mwezi mmoja. Inategemea na kilimo chenyewe.
Lakini hii hapa mwezi mmoja mpaka siku 35 unavuna, kwa sababu mmea unakuwa haraka, hauna stress kama nilivyosema, wa mbolea wala wa maji.
Sawa sawa.
Muda wote mmea ukihitaji kuabsorb maji una absorb unavyohitaji, tofauti na kilimo kingine hiki hapa.
Naam.
So hii ni miongoni mwa baadhi ya nini faida za faida ya kilimo hiki hapa cha bila kutumia udongo.
Naam.
Labda kwa haraka haraka hasara ya kilimo, kwa sababu kila kitu kina faida na hasara.
Naam. Kina faida na hasara zake.
Hasara ya kwanza ya kilimo hii hapa ni gharama ya vitu.
Naam.
Kama nilivyosema katika kilimo hiki hapa, hizi pipe ni ghali. Kwa mimi hapa pipe moja, hii pipe nimekata mara tatu. Kawaida pipe huwa ni mita 6.
Naam.
Hizi ni mita 2, kwa nimekata vipande vitatu. Pipe moja inauzwa ghali yani. Kuna mashine kwa ajili ya kutobolea hii hapa. Yote ni pesa.
Anahitaji pesa.
Kuna nini hii hapa filter, water filter. Kuna pipe ya maji, kuna umeme. Kwa haraka kama nilivyosema, kama utatumia muda, tumia pesa.
Naam.
Kwa hiyo ni hasara ya kwanza kwamba unatumia pesa mwanzoni, lakini mwanzoni unatumia pesa kwa sababu hii hapa unatumia takriban miaka 5. System hapa mfano ukivuna unabadilisha tu maji unapanda tena.
Naam.
Mwanzoni unatumia pesa, lakini
Kwa ni kilimo ambacho unaweza kutumia kwa muda mrefu.
muda mrefu miaka 5 bila kuchoka wala nini.
Pesa ukatumia mwanzo tu wa kilimo.
Siku zote unaweza kuonekana kijana, maana tushazoea wakulima ndio wanazeeka mapema yani. Sasa unaweza kuonekana kijana mjini na una shamba lako ndani.
Sawa sawa.
So hiyo ndio hasara ya kwanza, mwanzo unatumia pesa nyingi sana. Pili, design. Hii kilimo ili uweze kufanikisha kilimo hiki hapa lazima ufikirie design tofauti tofauti. Unaweza kutumia kweli hapa, mfano hapa kuna baadhi ya watu tuna pepo 8 hapa, tumetumia mita 2 kwa sentimita 60. Kuna baadhi ya watu mita 3 ama mita 2 kwa mita 2.
Naam. Sawa sawa.
Ametumia nafsu pipe hizi hapa, yani nafsu idadi ya nini ya pipe, lakini katumia mita 2 kwa kulingana na nini aina yake ya design.
Ya paipu. Kutokana na vile ambavyo yeye ame design
So lazima mkulima awe na nini na ubunifu katika cha au kudesign.
katika kile.
Kuna kudesign kwa zigzag, mfano vinakuwa vyuma vinne na design zigzag inaenda hivi. Kwa hiyo kuna design tofauti.
Naam.
Hasara nyingine nije katika magonjwa. Kilimo hiki hapa kuna baadhi ya mashamba, nakumbuka nilipokuwa Tanzania nilimpigia simu mama mmoja ana shamba la kilimo hiki cha bila kutumia udongo. Nadhani ndio mtu wa kwanza Tanzania kwa sababu sijawahi kukiona yani isipokuwa kwake tu.
Bila kutumia udongo. Naam.
Labda sasa hivi ndio naona baadhi ya watu wanaanza. Nisipoteze muda. Alisema si ruhusu wageni kwa sababu wageni wakija huenda wakaja na nini na viambukizi vya magonjwa. Kwa hiyo mmea mmoja ukishikwa na ugonjwa ama ukiambukizwa ugonjwa utasababisha mimea yote, kwa sababu ni maji yanayopita katika huu mmea ndio maji yatakupita katika mimea yote hapo.
Sawa sawa. Mimea yote yanaambukizwa ugonjwa. Naam.
So madhara ambayo yanatumika katika nini, katika yani ugonjwa ukiambukiza nani na mche mmoja, huo mche utasababisha kuteketeza, niseme tu kuteketeza nini.
Utasababisha kwa mimea yote.
Pia hiki ni organic tofauti na hydroponic, hii ni aquaponic, hii ni organic farming.
Naam. Naam.
Kwa nini hii huwezi ku spray ama kutumia chemical katika kulia wadudu wako? Lazima utumie organic, ambayo organic hiyo isiathiri nini samaki.
Ni samaki.
Ukitumia kemikali Kupulizia wadudu utasababisha samaki wafe.
Watafariki.
Si unanielewa?
Naam.
Hiki ni organic farming pia. Tofauti na hydroponic. Hydroponic si organic kwa sababu tunatumia chemical nutrient. Hii tunatumia samaki as nutrient. So katika nini, katika hasara yake kama nimesema ni maradhi hayapo.
Maradhi. Na ikikutwa na maradhi hatuwezi kuweka dawa.
Maradhi ipo. Mie mwaka jana nilitumia dawa moja ni organic, ama unatumia thum, kitunguu swaumu, ukatumia mwarobaini, majani ambayo ukatwanga, uka spray, ukapulizia katika ili nini, effect nini samaki wawe pale, sababu ukitumia kemikali samaki watakufa wale pale.
Yasi effect samaki watakufa. Naam, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tulikuwa tukizungumzia swala zima la kilimo bila udongo. Bila shaka ni kilimo kimoja kizuri sana ambacho wewe mpenzi mtazamaji wa Africa TV, wewe mkulima, wewe ambaye una ndoto za ukulima, ni kilimo ambacho unaweza kukifanya hata nyumbani kwako, bali tu na kupata faida nyingi za kilimo hichi, pia kinaweza kikawa kama bustani katika nyumba yako, kwa sababu ni kilimo ambacho kimedisainiwa vizuri sana. Na bila shaka wewe mwenyewe umeona kilimo hichi ambapo mtaalamu wetu pia alikuwa akituelezea, katupatia faida zake, lakini pia katupatia hasara zake. Basi mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka na wewe unaweza ukajaribu na unaweza ukafanikiwa pia. Umemsikia ndugu yetu hapa alipozungumza akisema yeye amejaribu zaidi ya mara 6, lakini mwisho amefanikiwa. Kumbuka ni mimi mtangazaji wako Ahmed Haji Ali, tulikuwa naye mtaalamu wetu Nurdin, ama unapenda ukipenda muita Maila the Farmer. Basi hadi kufikia hapa tuseme sisi hatuna ziada, tukutane siku nyingine katika kipindi chetu hichi cha ukulima na ufugaji. Ni kutakie siku njema.